Karibu sana wakili.
Asante sana.
Yes.
Habari za asubuhi.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah, silalamiki, sijui na wewe.
Mimi niko salama, Mungu ametulinda, hata mimi nashukuru.
Eh.
Asanteni sana kuwa na mimi leo hapa kuniita leo.
Yes.
Kwa majina kamili, kwa wale hatujakutana, naitwa Lawrence Obonyo, ni wakili hapa Mombasa.
Mm-hmm.
Na tumekuja leo kuchambua ili tuwajulishe watu kuhusiana na mambo yanayotendeka.
Yes, yako mambo mengi, lakini hapa naona tuzungumzie mawili na moja si zito sana.
Ndio. Naam. Naam.
Niseme ni sijui kibinadamu kihuku sisi tunavyoona ni jambo jepesi, lakini sijui kisheria, maanake sheria nayo ina mambo mengi sana.
Naam. Mhm. Aha. Ndio, ndio.
So kuna sikujua kama kamera za siri zile zinaitwa CCTV
Mhm. Naam.
huwa unaweza ukajipata taabani ikiwa hiyo kamera imewekwa na mimi sikujua, alafu nikaja nikajua kuna kamera za siri zimewekwa, nikaenda kupiga taarifa, nikuripoti ama nikushtaki, kushtaki.
Mhm. Kushtaki. Naam.
So kamera za CCTV kulingana na sheria zinazungumziwaje kulingana na sheria vile unavyoifahamu?
Ndio. Kulingana na sheria, kamera za CCTV au aina za kamera hizo za kibinafsi huwa zinafaa kuwekwa, mtu anaweka kwa sababu yake, sababu moja au nyingine, lakini zaidi sana kwa usalama.
Mm. Okay.
Lakini wakati ambapo unaweka, ambaye ameweka ako na wajibu au jukumu la kumjulisha mtu yeyote huko nje ya kuwa eneo hili au mahali ambapo unaingia kwa sasa kunayo kamera ya CCTV ambayo ina record.
Mm.
Sasa wakati, sababu huwezi enda kumjulisha kila mtu ya kuwa kuna CCTV hapa, sheria inaruhusu aweke bango au nembo fulani kubwa ambayo inaonyesha hapa kuna CCTV na inaweza kurekodi.
Mm. Oh. Oh.
Bila hiyo, bila kuwepo na hiyo, sasa hapo kuna hatia.
Yani eh.
Na hatia inatokana na vipengee kadhaa vya kisheria.
Mm.
Tukianza na katiba yenyewe ambapo hasa ndio mama yao kabisa.
Okay.
Haki yako ya kibinafsi au ya privacy ya kutochukuliwa picha yako bila idhini itakuwa imekiukwa bila we kujulishwa.
Mm. Yes. Okay.
Ukienda zaidi kuna ile Communications Authority.
Mm-hmm.
Katika act yenyewe au sheria yenyewe pia inabaini kuhusiana na mambo hayo.
Mm-hmm.
Kuna vipengee vingine na hata sheria ambazo zimetokana na kesi ambazo zinatokana na mambo kama hayo.
Mm.
Unajua kuna shirika la Data Protection, the Office of Data Commission, hiyo ODC, ambao wako wanakaa kivyao kama koti kivyao, ambapo leo mtu atakapotumia picha yako bila idhini yako, unaenda unashtaki pale, alafu unapewa fidia na amri inatolewa picha hizo zitolewe.
Okay. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Okay.
Yes.
Sasa umesema hapo bango ama habari inasema kwamba jengo hili liko na kamera za siri.
Mahali hapa.
Mahali hapa pana kamera za siri.
Ndio. Ndio.
Wewe whether umeiona ama hukuiona, lakini iko pale imeshaelezwa.
Haswa.
Sasa kuna hizi sehemu nyingine ambazo watu wenyewe wanapenda kukaa faragha, ni mnaita private.
Ndio.
Halafu ndani wenyewe wameweka kamera zao za siri.
Ndio.
Kuna zile za wachana na zile za kuchunguza na majasusi, hiyo ni kazi yao, kwamba hiyo ni kazi yao.
Hiyo ni kazi yao, lakini hata wakifanya kazi hiyo vizuri, umma uelewe, huwa hawafanyi tu kiuwazi. Lazima wawe na amri ya koti.
Oh.
Zaidi sana kuna kile tunaita miscellaneous application, yani ombi ambalo linawekwa kotini bila ya kumhusisha mtu yeyote mwingine.
Okay. Okay.
Huwa wako na hiyo amri. Ukiona mtu amewekewa kamera ama picha mahali fulani kisiri na majasusi, tayari hao majasusi wako na amri, otherwise wako na kibali.
Kamera. Yes. Wako na kibali. Ha?
Otherwise hawawezi itumia mahali popote, hata kotini. Naam.
Sawa, mimi swali langu kumbe unaweza ukaomba ruhusa ya kuweka CCTV, ukapata ruhusa huko na ukaja ukaweka ukafuatilia pole pole.
Amri pole pole.
Ili majasusi wakija wakitoa taarifa yao ambayo inaweza tumika mahali popote, wanaambatanisha na kile.
Wanaambatanisha na kibali kwamba mahakama ilituruhusu hii hapa.
Otherwise sisi mawakili tutakimbia pale tuseme hata kama ulimchukua Bwana Obonyo akifanya tendo hili na umelionyesha kwenye vyombo vya habari vyote, hauwezi itumia mahali popote.
Mahali popote. Now, yule ambaye mwenyewe si kijasusi, yuko maisha yake binafsi, lakini ziko ndani, mathalan hapa ndani ya chumba CCTV ziko, lakini kule nje mahali hapa iko, lakini mimi nimeingia ndani huku na huku mwenyewe nataka kwa faragha, it's private.
Ndio. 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 Yes.
Yes, na ziko pale ndani.
Sasa wajua kisheria, nitasema kwa kimombo alafu naweza kutafsiri kwa Kiswahili.
Yeah, yes.
Wanasema ignorance is not a defense.
Ignorance is not a
Kujifanya ama kutojua si sababu ya kukutoa taabani iwapo shida itakapotokea. Hivi basi lazima ujue hata kama ujui. Sasa tukirudi katika mfano wako, tuseme jengo kama hili.
Yes.
Wewe umeingia pale na haujui, hujui ya kuwa kuna kibao fulani. Halafu baadaye upate kuona kuna zile CCTV ziko pale, picha yako ishachukuliwa na mambo kama hayo. Kabla ya kwenda kushtaki, ni wajibu ni wako wa kurudi pale kuangalia kuna kitu kilikuwa hapa sikukiona. Unajua hata ukienda maeneo ya Ikulu leo hii, mahali ambapo unasema pana ulinzi mkubwa, wameweka thibitisho au ilani ya kuwa mahali hapa pako na CCTV.
Yes. Yes.
Kama wao wameweka, hata katika maofisi za majasusi wameweka mahali hapa. Jengo nyingi ambazo ziko na hii, wakati kabla uweke CCTV huwa wanaweka nembo hapo mwanzo, mahali watu wanaweza ona. Watu wanaona vizuri ya kuwa mahali hapa ambapo unaingia pako na CCTV.
Yes.
Usipoona we mwenyewe, usije ukalalamika baadaye.
Ah.
Sasa wajibu ni wako. Kama unaingia mahali na hutaki kuonekana, uangalie around uko, uthibitishe hakuna. Iwapo hakuna, ingia. Otherwise ukiingia na pengine haujaweza kuona na mambo kama hayo, sasa hiyo itakuwa jambo lingine.
Hilo ni lako mwenyewe, utajipanga mwenyewe na maisha.
Hilo ni lako mwenyewe, utajipanga. Lakini tena kuna kipengee cha sheria ambacho kinaruhusu watu ambao kwa kazi yao ya kawaida ni kazi ya kuchukua picha za watu.
Okay.
Sasa si lazima kuambie. Kwa mfano, nimeenda katika kituo cha swahilipotfm ambacho wanarekodi na wanaweka hewani moja kwa moja, ama wanarekodi watatumia kulingana na kazi yao.
Oh. Ndio.
Mimi kujileta pale tayari nimepeana idhini mimi mwenyewe.
Yes. Wewe mwenyewe bila kuomba, picha utapigwa, video utarekodiwa.
Ndio sasa hata bas. Si lazima waeke hapo. Sasa hiyo ndio ile tunasema exception, mahali ambapo kazi yao inahusiana na vitu hivyo.
Na vitu hivi. Okay.
Lakini ukienda Ikulu kazi yao si kurekodi. Ukienda katika nyumba ya Bwana Barisa ya kibinafsi kazi yake si kurekodi.
So lazima nikwambie kwangu,
Lazima aiweke. Yes.
yaani kwangu mimi mpaka pia niseme kwamba hapa
Lazima uweke. Iwapo unataka kutumia CCTV na uende ukizunguka katika nyumba za kibinafsi ukiwa unapitia hata nje, ukitaka kujua nani yuko na CCTV na nani hana, utakuwa umeona kibao kimeandikwa pale, ilani imewekwa recording.
yani okay.
Lazima.
Unajua mimi nilikuwa nafikiri hizi sehemu za burudani, sehemu za nyumba za kulala hizi.
Aha.
Kwanza hizo sehemu za nyumba za kulala chumbani hawafai kuweka ama wanafaa waeke?
Hairuhusiwi kuwekwa.
Hairuhusiwi.
Hata ukienda sehemu za burudani na uende mahali kama msalani upate unajua hiyo sasa tena inazidi tena inakiuka.
Kuna oh, okay.
Kuna sheria ambazo kuna mahali haufai kuweka.
Oh, wanafaa waeke huku kwenye entrance, huku kwenye oh.
Ndio. Mahali wazi wazi.
So wakia hiyo lazima tuulizane, tuwekeane wazi hapa.
Naelewa kwa nini unasema huko chumbani. Hawafai kabisa.
Huko hawafai kuweka.
Kabisa.
Sasa hapa kwenye nyumba, nyumba ni yangu mimi, nyumba ni yako wewe wakili Lawrence.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kwangu. Wewe umekuja kwangu.
Ndio.
Lakini mimi kwangu mwenyewe nimeamua kwamba CCTV camera ni usalama wangu mimi.
Lazima ujulishe, uweke ilani.
Wewe Kwangu?
Kwako.
Kwamba these premises are under CCTV cameras.
Yes. Watu wameweza kuifupisha kabisa.
At my place.
Watu wameweza kuifupisha kabisa kwa kuweka picha au nembo ambayo imeshika ile iko na CCTV.
CCTV.
Sasa wewe utaelewa tu hapa mahali kuna CCTV.
Yes. Hapa anatizama mimi.
Hapa panatizamwa. Ni lazima hata kama ni private residence.
Lazima.
Lazima. Otherwise wewe ukiwa umerekodi CCTV mambo kama hayo ni yako ya kibinafsi na yule mwingine asijue umemrekodi. Ndio maana kwa wakati mwingi ukienda mahali ambapo hawajaweka vitu kama hivyo, defense au mambo ambao wanasema kujitoa taabani ni ile yetu haifanyi kazi, kwa hivyo hakuna chochote kimerekodi, hatuwezi kupea chochote. Sasa hata yeye mwenyewe akiwa ameona hawezi sema.
Oh. Wa, okay. Yeah, hiyo hapo.
Kunao sheria na kuna njia ya kufikia katika sheria. Lazima uweze kujulisha watu. Wajua, lazima ujilinde na lazima sheria iangalie pande zote mbili.
Okay.
Wewe unaweza iangalia kwa darubini ya usalama wako.
Yes.
Lakini haujaweza kuiangalia kwa darubini ya yule mtu ambaye pengine anachukua picha za watu kwa kutumia kwa kwenda kutumia kwa nia mbaya. Ama pengine mtu anachukua zile picha aweze kutumia ili aweze kuwalaghai wale watu. Sasa kuna hiyo protection lazima iwe. Ili mimi nikifika mahali nione hapa kuna CCTV, nawaambia tu asanteni, lakini sitaki kuwa hapa, kisha naondoka.
Nachomoka. Basi. Haya, hayo ni ya CCTV. Mi najua umeelewa na umeelimika kuhusiana na hilo. Mimi hapo kwa nyumba anyway.
Hata nyumba za kibinafsi.
Sawa, nikijaliwa kuweka CCTV nitawawekea hapo nje. Niambie hii nyumba ina CCTV na umbwa kali.
Mbwa kali si lazima, lakini ile si lazima.
Umbwa kali si lazima. CCTV lazima.
CCTV lazima.
Sawa, wakili, asante kwa ufafanuzi huo. Sasa tuachane na hilo, tuje kwenye lile la msingi ambapo mbunge wa Embakasi ya Mashariki, Embakasi East pale, mwenyewe anaita Embakasi East Republic, Babu Owino ama Paul Ongili jina lake, lakini maarufu ni Babu Owino, amependekeza mabadiliko kwenye ni sheria ile ya uhalifu ama criminal sijui nini, procedure code hiyo, kwamba wale watu ambao kwamba waliwahi patikana na hatia wakafungwa gerezani au wakalipia fine na wakaachiwa, kwamba waondolewe kwenye rekodi ya uhalifu kwa sababu inachangia wao kutopata kazi, sababu akitafuta inaitwa good conduct inaambatanishwa na doa lile la uhalifu, so kupata ajira kwao inakuwa ni vigumu mno.
Ndio. Yes. Naam. Ndio. Ndio. Procedure code. Ndio, ndio. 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 Good conduct. Ndio, ndio.
Sasa swali linakuja, uhalifu huwa unaondoka baada ya mtu kuhudumu kifungo chake kile alichopangiwa miaka 4, 5, 6, 10, au kwa kulipa fine? Tuanzie hapo kwanza, maanake pia kuna masuala ya probation huko sijui na nini na vitu vingi vingine vingi. Yes.
Mwanzo, asante sana kwa swali hilo.
Yeah.
Ni kweli tumeona pendekezo, ni pendekezo la wakili ambaye pia ni mbunge wa Embakasi Mashariki kupitia mambo kama hayo, kusema ya kuwa ni vizuri rekodi ile au historia ya mtu iondolewe katika ile rekodi.
Yes. Yes.
Lakini hata Bwana Barisa, kabla tufikie hapo, lazima tuelewe kwa nini rekodi ile ni muhimu.
Okay.
Tuangalie, tuweke mtizamo wa picha hii, tukiweza kuangalia mwajiri, mwajiriwa, sababu ameiweka katika context ama kwenye picha ya mwajiri na mwajiriwa.
Yes. Yeah, yes.
Unajua, ukifanya ile background check ama unajaribu kuelewa mtu ni nani ambaye unahusiana naye, lazima uweze kuweza kujua unatoka wapi, maeneo yapi na historia yako iko vipi. Hapo ndio inatuleta katika zile records. Sababu ukisema ya kuwa kazi hii ni kazi ya kuwachunga wazee, pengine wewe mzee wako umemweka mahali anafaa kuchungwa, ama kazi hii ni kuwahudumia watu katika hali ya ulinzi.
Yes. Yes.
Sasa unataka kujua ni nani bodyguard wako Bwana Barisa, nani anakulinda ama nani anamchunga mamako ama babako kama yuko hai mahali popote alipo.
Ndio. Yes.
Unataka kujua mtu huyu ni mhalifu, mtu huyu ni mtu ambaye ni mhuni ama mambo kama hayo.
Yeah.
Unamwambia basi wewe, sababu mimi sitaenda kufanya uchunguzi, nipatie ile certificate of good conduct, cheti cha kuonyesha ya kuwa historia yako na sheria iko vipi.
Yes. Iko sawa, iko safi.
Cheti hichi kinapeanwa na nani?
DCI.
Na DCI, kitengo cha ujasusi.
Mm.
Sasa kitengo hiki kinaangalia katika rekodi yao kuangalia umewahi shtakiwa na kosa lolote. Kama umeshtakiwa, hiyo si shida.
Mm.
Umewahi hukumiwa?
Oh.
Shida si kushtakiwa,
Oh, tatizo sio kushtakiwa.
tatizo ni kuhukumiwa.
Okay.
Sababu kuna tofauti. Unajua kipengee cha sheria na hali ya sheria ambapo wanasema vizuri, mtu yeyote anaangaliwa kama hana hatia mpaka koti ya uhuru, wema na uhuru na haki ipate ya kuwa yuko na hatia.
Mm. Mm. Iamue. Mm. Okay.
So that is what kizungu wanaita presumption of innocence.
Oh.
Yeah?
Mm.
Presumed innocent until proven guilty or otherwise.
Guilty. Ndio maneno yetu ya nchi haya.
Sasa lazima umma uelewe au watu waweze kuelewa ya kuwa wakati ambapo unashtakiwa, historia au rekodi yako haiwezi kuonyesha ya kuwa una hatia.
Mm. Mm-hmm.
Ni wakati ambapo utahukumiwa upatikane kweli huyu alikuwa na hatia na amehukumiwa jambo hili.
Mm-hmm.
Katika hukumu kuna njia tatu.
Yes.
Njia ya kwanza ni kupewa faini.
Mm-hmm.
Njia ya pili, hiyo ni umepatikana na hatia. Au njia nne.
Okay.
Njia ya kwanza ni kuachiliwa, kuambiwa okay, umepatikana na hatia lakini mambo haya ni madogo, safisha hapo nje uende zako.
Ndio.
Njia ya pili ni kupewa fine, kuambiwa wewe kwa kosa hili weza kulipa pesa fulani.
Okay. Okay.
Njia ya tatu ni kuambiwa ya kuwa kosa lako hatukupatie hata fine, wewe unaenda ndani, unatiwa korokoroni, unaambiwa tumikia muda fulani, mwezi mmoja, miezi mitano, mwaka mmoja, miaka 10, vitu kama hivyo.
Mm. Ndani. Yes. Mm-hmm.
Njia ya nne ni kupewa fine pamoja na kifungo.
Mm. Kifungo.
Unaambiwa utatumikia kifungo, lakini wakati utakapomaliza lazima ulipe fidia ya mambo pesa fulani, mambo kama hayo.
Both. Mm. Yeah.
Sasa hii ndio vitengo vya katika kitengo cha ujasusi ama DCI wanachukua habari hii wanaiweka kwenye rekodi yao, na wanapewa habari hii na kina nani?
Mm. Okay.
Aidha kutoka kotini, aidha kupitia kwa kitengo cha probation, kitengo cha kuangalia kifungo cha nje, mambo kama hayo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kuna kitengo ambacho kiko hapo.
Okay.
Baada ya hapo, wakati ambapo unaitisha rekodi yako ile, unaomba cheti, cheti kitasema mtu fulani alipatikana na kosa hili muda fulani na akatumikia.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yes.
Sasa haisemi wewe ni mhalifu,
Yeah.
inasema ulipatikana na ukamaliza.
Ah. Lakini hata kama wakili jamani Lawrence.
Hiyo ni rekodi yako.
Eh.
Sasa tukirudia pole pole kabla ulize swali lako, ama hata kabla tuende kwa swali ambalo uliuliza mwanzo, hii rekodi inasaidia wale ambao hawakuwa hapo, wale hawajui, wale wangependa kukujua kiundani.
Eh. Eh. Yeah. Wajue tu wewe ni mwizi sugu.
Ah, we si mwizi sugu. Hapana, hapana. We si mwizi sugu. Wajue tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka wa 2000, mwaka wa 2002 Bwana Barisa alipatikana na hatia, na hatia hii ilikuwa wizi wa mabavu.
Kwamba ehe eh eh ya wizi wa mabavu.
Na alipopatikana na hatia hiyo imeenda katika rekodi yake.
Eh,
Hivyo tu ndio nataka kujua.
upati kasi. Ah, Babu wenu ako na point. Kama hiyo ndo rekodi.
Lakini nia yake, tumeanzia pale kwa kusema nia ya kufanya hivi si kusema ya kuwa unyimwe nafasi ya kufanya kazi.
Eh. Mm.
Ilikuwa ya kuwajulisha ya kuwa fulani alikuwa amepatikana na hatia.
Yani huko kupatikana na hatia ni kwamba Kile kitendo ulikifanya.
Ehe.
Sasa kama ni wizi wa mabavu, ulifanya wizi.
Ulikifanya ndio wa mabavu.
Kama kuna siku ulikuja ukafafanua kuchoma, ulipatikana wewe ulichoma.
Ndio arson ulipatikana.
Sasa hiyo ithibati ikiwa pale kwamba siku fulani tarehe fulani nini ulipatikana na hatia ya kwamba ulitekeleza hili, tayari hilo si ni doa hilo.
Ndio. Si doa, wajua maisha ni panda shuka.
Yes.
Leo uko hivi na kesho uko vile. Ukiona ya kuwa una apply kupata ama unafanya ombi la kupata cheti hiki, tayari inamaanisha ushatumikia ukamaliza.
Yes.
Unanipata? Sasa kuwajulisha wale watu wako nje ya kuwa wewe ulipatikana na hatia hii. Sasa ni wewe ujieleze, ndio cheti changu ni hiki, halafu hata mwajiri ama anayetaka kuajiri ataangalia aseme, ulikuwa uko na record hapa, hebu tueleze. Seme ndio nilipatikana na hatia, lakini nishatumikia kifungo na nimeweza kukimaliza, halafu sasa niko hapa nimereform.
Lakini ndio. Umereform.
Sababu pale ni correctional facility.
Haya.
Alafu njia nyingine, sababu nyingine ya kuomba rekodi hii ni kusaidia kotini. Seme leo mimi ndiye mshtakiwa, Bwana Obonyo nashtakiwa na kosa la, tuchukue kosa lipi? Kosa la kumpiga na kumuumiza mtu.
Yes.
Unanipata? Alafu kiongozi wa mashtaka anaulizwa na koti, umeweza kubaini kama mtu huyu ana rekodi? Alafu yeye anasema tumeweza kubaini, tumepata ya kuwa mwaka wa 2015 huyu Bwana Obonyo alipatikana na makosa mengine kama haya haya wa kupiga na kuumiza.
Kama haya. Ndio.
Sasa inasaidia koti pia kuweza kujua kama wewe hii ni tabia yako.
Ni tabia yako
Sasa hukumu ambayo itapewa wakati huu itazingatia hii ni mara yako ya pili, ya tatu, ya nne kurudia kosa hili.
itakuzingatia pia hiyo. Yaani kosa hili tunakufunga.
Ama wakati ambapo wanasema huyu hana rekodi yoyote, wanasema basi huyu tunamwangalia apate kifungo cha nje sababu huyu hajawahi fanya lolote. Lakini yule ambaye tunasema ni perennial offender, yeye kosa, hata unapata wengine rekodi zao anakosa makosa 15.
Amerudia rudia.
Mtu huyu utamwachilia tena?
Huwezi kumwachilia. Na mtu huyo sasa, kulingana na vile ulivyoeleza hiyo perennial, ana kwenye rekodi yake imeonyesha ako na hayo makosa 10.
Ndio.
Wewe unafikiri kweli akija akiniomba kazi mimi nampa kazi?
Sasa hapa ndio tunafaa kuangalia mbele. Kuna mashirika ambayo nayajua humu nchini na hata zaidi ya wako mpaka nje. Wao kazi yao ni kuwapa watu nafasi ya pili, second chances.
Yes.
Sababu wanajua kawaida wanadamu wako na hiyo bias ya kuwa mtu fulani akipatikana, akionekana ya kuwa alikuwa na kosa hili ama lile, njia yake ya kupata au nafasi yake ya kupata ajira ni ngumu.
Yes.
Hasa kuna wale wa second chances ya kuwa unawachukua watu ambao unawapa ajira watu kama hao. Na pia kuna wale wanazingatia, wanajua ya kuwa mtu yote anaweza kufanya kosa lolote. Sababu let's say wewe ndio ambaye unatafuta mtu wa kuajiri, lakini kule nyuma ulijipata kwa njia moja au nyingine na makosa pengine ya kupatikana na mihadarati kama ulikuwa unayatumia ama unauza kwa njia moja au nyingine.
Yeah. Yes.
Hasa ukienda kuangalia rekodi ya ule upate huyu mtu pia alipatikana na kosa hilo, swali litakuwa kwako, hata wewe wakati ule ulikuwa na kosa kama hilo, inamaanisha ya kuwa haukuwa unafaa kupewa nafasi? Mambo ni hayo sasa.
Yes.
Hasa hapo tunasema ya kuwa haifai kuharibu nafasi ya mtu ya kupata ajira.
Okay.
Waajiri wanafaa kuhamasishwa, kujulishwa kuwa wakati mtu anapopitia mambo haya yote na anapata kurekebika, sababu baada ya mahakama tukienda katika vitengo vya prison tuko na nafasi za kurekebika. Si eti mtu anawekwa pale alime ale mboga kila siku, ni arekebike awe mtu bora kijamii.
Sasa haifai kukuharibia, lakini tunaelewa kuna wale wengine watasema kazi hii ni ya mahali fulani, haufai kuwa na rekodi yoyote.
Yeah.
Lakini hakuna kipengee chochote cha sheria kinasema ya kuwa ukiwa uko na rekodi unafaa kukosa kazi.
Okay, si, tukirudi hapa manake mwenyekiti wa Legal and Justice Committee huko bungeni aliuliza swali kuhusiana na rehabilitation.
Ndio. Naam.
Na wewe hapa pia na wewe umesema kwamba hiyo haifai kukunyima wewe kupata nafasi ya ajira.
Nafasi. Ndio.
Lakini sehemu kubwa ya Wakenya tunajua sote tunaishi kwa imani. Na imani inaponza wengi. Sasa hawa sioni kama watapata kazi. Tukirudi tunakuja kuanzia hapo kwenye rehabilitation hapo. Na je, upo uwezekano wa kwamba mtu anaweza ikakuwa expunged hiyo rekodi yake?
Asante. Sawa sawa.
Niko naye hapa Wakili Lawrence Obonyo. Tunazungumza hususan kuhusiana na pendekezo la mbunge Babu Owino la kutaka wale ambao kwamba wamepatikana na hatia, na nimeona ameclarify pia, si wale ambao wamefanya wenyewe kwenye lugha yenu mnasema makosa makubwa, inaitwa ame exclude serious crimes and such as sexual and capital offenses.
Naam. Offenses.
Hizo amezitoa kwenye hili. Lakini alipofika, maanake kumbe lazima ufike kwa kamati ujieleze.
Ndio.
Alipofika pale aliulizwa swala la rehabilitation. Utajuaje kwamba huyu mtu kweli amerehabilitate mpaka ufikie kiwango cha kuweza kuona kwamba una expunge hizo records zake? So before hata ujibu hili la huyu, is it possible?
Ndio.
Because umesema ukienda ukitafuta hiyo inaitwa nini hiyo karatasi
Cheti cha rekodi.
cha rekodi, kwamba rekodi yako inatoka lakini inakuja na hivyo vitu ambavyo kwamba wewe
Si vile umeshtakiwa, vile ulihukumiwa.
vile ulikuhukumiwa, inakuja na hizo rekodi.
Ndio.
Na hiyo wakili unaiweka kambe nini ati si vile rekodi vile ulihukumiwa.
Vile ulipatikana na hatia.
Lakini inaashiria kwamba kuna kosa ulilifanya.
Ndio. Ndio.
Now, is it possible kuexpunge hizo?
Kwa sasa ndio sasa tunamleta sasa mbunge wa Embakasi Mashariki sasa kwenye picha hapa.
Yes.
Kwa sasa kusema ukweli, hatuna kipengee au vipengee vya kisheria ambavyo vinaruhusu wale ambao wakuchukua rekodi kuviondoa.
Okay.
Tunaelewa vizuri sheria kuhusiana na watoto inasema ya kuwa rekodi zao ziko kando na za watoto ambao wanapatikana na mkwaruzo na sheria.
Okay.
Lakini sasa hawa watu wazima ambao umepatikana na hatia, umehukumiwa, rekodi ile ikiwekwa pale, hakuna kipengee ambacho kilikuwa kinaruhusu vitolewe.
Okay.
Sasa ilikuwa tu wanaviweka si kuvitumia dhidi yako, lakini kujulisha yule ambaye atataka.
Okay.
Na nani atafanya application hiyo? Ni wewe mwenyewe. Ukishafanya wewe mwenyewe au afisa wa kiongozi wa mashtaka. Kiongozi wa mashtaka na yule yule mshtakiwa mwenyewe, au wawili tu ndio wanafaa kupewa rekodi ile.
Okay.
Lakini sasa twende sasa kidogo kujibu swali lako. Pendekezo la wakili na mbunge wa Embakasi Mashariki linatokana na kesi ambayo iliamuliwa hivi majuzi.
Na mbunge Embakasi. Yes. Yes.
Kesi hiyo ni kesi hii ambayo tunaita ya Ibrahim King'ori Njoki.
Okay.
Jamaa alishtakiwa na kosa ndogo sana mwaka wa 2003.
203.
203.
Wow.
Ilipofika mwaka wa 2017 ama 20, nafikiri ilikuwa 2020, miaka 20 ambayo ishapita. Jamaa bado akiapply kwa ile kupata good conduct, inakuja pale.
Inakuja na
Na kosa lile lilikuwa kosa ambalo liko na kifungo cha miezi 6. Na ilikuwa tu ni jambo ambalo lilikuwa ndogo na aliachiliwa, mambo likaisha.
peke yake.
Mambo yakaisha. Sasa yeye mwenyewe akaomba koti kupitia petition. Unajua kila wakati tukija hapa tunawahimiza watu nendeni kotini, ombeni kupitia petition.
Yes. Yeah.
Akaiomba koti Na akamshtaki yule kiongozi wa DCI, akashtaki Attorney General na akashtaki National Transport and Safety Authority sababu makosa yake yalikuwa ya traffic.
Okay. Yes. Oh. Ah, basi hata mimi, kwa hivyo mimi pia nishapatikana na makosa ya traffic, sikufunga mkanda.
Na ulipelekwa kotini ukapatikana na hatia.
Wewe walinipata na hatia.
Basi hapo rekodi yako basi inafaa kuwa iko pale bana. Umepata ile?
Wewe niko nayo, niko nayo. Si.
Sasa hata huyu iko hivyo. Sasa ndio maana lazima wasikilizaji waelewe, si makosa tu ya wizi wa mabavu, ubakaji, mambo kama hayo.
Okay. Oh. Okay.
Ni makosa yote ambao utapatikana ulikuwa na hatia.
Hivi vitu vidogo vidogo hata hiki yote.
Sasa huyu aliweza kupetition ama kuomba koti ya kuwa majina yake yatolewe. Hiyo ndio kizungu ya mawakili wanaita expunge kwenye rekodi zile, ili akipata certificate of good conduct isiwe pale.
Expunge. Okay. Iwe good. Lakini alishafanya makosa.
Lakini makosa alifanya na alishapatikana na makosa. Na sasa huyu jaji ambaye anaitwa Justice Hedwig Ingrid Ong'udi kwenye kitengo cha Human Rights kule High Court akaweza kusema ya kuwa ndio una jambo ambalo lina uzito, swala lako ni nyeti kweli, lakini shida ni moja, sheria haijapatia nafasi ya hawa kutoa.
Yes. Yes. Oh.
Sasa hakimu, vile unajua mahakimu kama mawakili tunajiita learned people, amesoma ametwanga vitabu vizuri, aliweza kuangalia katika nchi zingine wanafanya vipi, akaweza kupata kuna mwelekeo ambao umeondolewa, umewekwa na nchi ya South Africa, Afrika Kusini.
Yeah, hivyo. All right. Hapa hapa tu.
Hapa hapa karibu hapa.
1994 ndo anapata uhuru na tunasoma kutoka kwao.
Wageni tunasoma kutoka kwao vitu vingi sana. Sasa wao wameweka njia na wameweka vipengee ambavyo vimeorodhesha njia 10 ambazo unafaa kufuatilizia ili uondolewe.
Okay. Waondolewe kwenye hiyo
Ndio. Mwanzo wameweka ya kuwa kuna haki yako kufanya ombi. Hauondolewi tu hivyo tu, bure tu, lazima ufanye application
bure tu kwa DCI.
kwenye vitengo hivyo, kitengo cha ya Afrika Kusini.
Oh, lakini huko ni kwa Afrika Kusini. Okay.
Sasa wamemweka afisa wa kulingana na kuangalia mambo hayo. Sasa vipengee hivi 10 ameviweka, sitavitaja vyote, lakini nitataja tu viwili au vitatu.
Yes.
Kwanza, miaka 10 imepita. Pili, makosa ambayo ulipata si mazito sana ya wewe kuhukumiwa zaidi ya miaka 10.
Okay.
Wakasema ya kuwa makosa yako pengine ni yale unaweza lipa fine na unaweza achiliwa.
Okay.
Makosa yako ni pengine ni yale madogo madogo, petty offenses.
Yes.
Makosa yako ama hukumu yako ni ile unaweza ambiwa utahudumia kifungo hicho baada ya muda fulani. Unajua sheria inaweza kuambia ya kuwa umepatikana na hatia, lakini hukumu yako utaianza mwezi wa 12 mwaka huu. Kwa sasa umeachiwa tu in between ujitayarishe.
Hey. Kwa hukumu.
Kwa hukumu.
We.
Alafu ya kusema ya kuwa unajua kule Afrika Kusini wako na rekodi ya wale watu ambao wamefanya makosa dhidi ya makosa ya kimapenzi, sexual offenses, makosa ya kijinsia.
Oh, jinsi sexual offense, yes.
Sasa ile rekodi, ile orodha, wanasema ukiwa uko katika ile record then hauwezi fanya hii application ya huku.
Yes. Okay.
Ukipatikana na makosa kama ya ugaidi hauwezi kuwekwa hapa.
Okay.
Mauaji huwezi yeah, sasa wametoa zile exception.
Huwezi kuwekwa hapo. Yes.
Na tunaona sasa tukimrudia babu ambaye wakili ameweza kuangalia kipengee hicho na amefanya jambo nzuri sana, sababu yule ambaye alishtaki yeye alishamalizia hapo, lakini koti ilisema ni wajibu ni wako wa kuandikia yule ambaye ana hizi rekodi na yeye anaweza kuondoa.
Babu huyo. Okay.
Koti ilimwambia hivyo, yeye anaweza kuondoa sababu imeshapita miaka 20. Lakini akasema ili tusiwe tunakuja hapa ili kila mtu anafanya ombi kupitia koti, tunapeana pendekezo ya kuwa Attorney General, yule mwanasheria mkuu, Anafaa kutoa pendekezo katika bunge ili sheria hizi zipitishwe, ili tusimgoje yule wakili.
Mwanasheria mkuu. Yes. Yes. Ipitishwe. Oh. Mwingine kama huyo aje.
Wakili huyu amechukulia kazi hii, ameweza kutoa pendekezo hizi. Na sasa alikuwa katika kamati ili apate idhini ya kutoa kuweka ile bill katika parliament.
Alright. Katika bunge.
Sasa ili mawazo mengi yatokee, na ukiweza kufuatilia kilichoendelea katika kamati ile, mawakili na yule mwenyekiti wa kamati walikaa pale wakatoa pendekezo zao, lakini cha msingi ni hawakukataa.
Yes.
Waliweza kusema hebu tuangalie hii, hebu tuangalie hii. Wengine wakasema hata sheria zetu zinatokana na dini. Katika dini unapewa nafasi ya pili ya kujirekebisha, mambo kama hayo.
Yes.
Na wakaweza kusema ya kuwa tuweze kuweka makosa mengine tena kama makosa ya mambo ya bribery na mambo ya corruption, sababu hizo pia zinaumiza nchi hii zaidi.
Yeah. Okay.
Kwa hivyo hapo ndio sasa, hiyo ndio historia ambayo lazima tuelewe.
Tuelewe.
Ndio.
So hii wakikaa wao kama kamati, alafu lazima watapeleka ripoti bungeni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuseme wameenda kule, wamejadili na wakaona kwamba bwana, hawa watu ambao kwamba kina Barisa ambao hawafungi mikanda, amekaa miaka yake 21, imepita, na huyo mwingine huyo ambaye kwamba yeye alipeleka kotini ndio ikaleta mpaka huu msukumo.
Ndio.
Inawezekana tukawa sasa kama Afrika Kusini kwamba kwa kipindi fulani miaka 5 ama miaka 10 ulishahudumia kifungo chako ama ulishalipa fine ya kile ambacho kwamba unatakana kulipa, so sasa hivi bwana unaweza ukatolewa. Si lazima uombe kwamba baada ya miaka 10 ukija ukiapply hiyo certificate of good conduct tayari itakuwa haina hilo kosa ama hiyo taarifa.
Ndio. In fact hata kile ambacho wakili Babu Owino anajaribu kufanya, mheshimiwa, anajaribu kuiweka ile iwe automatic.
Okay.
Ndio yule ambaye anaweza kuangalia hii rekodi wakati ambapo unaitisha certificate of good conduct yako, wanaangalia vizuri hii makosa haya yako katika schedule ama kipengee kile ambacho wanasema hii baada ya muda fulani inafaa kuondolewa. Sasa isiwe eti lazima kila mtu aandike, lazima kila mtu afanye uombe, ufanye mambo.
Uombe.
Wanaiweka inakuwa automatic. Ulipatikana na makosa yapi? Makosa ya obstruction ukiwa unaendesha gari lako. Haya, umehukumiwa muda upi? Miezi 3 ama ulipe fine. Umeweza kulipa fine, umemalizana. Kwa nini tungoje miaka 5? Kwa nini tungoje miaka 2?
Yeah.
Hizi ni petty offenses.
Utolewe tayari.
Utolewe tayari. Kwa nini? Sababu hizo ni traffic offenses.
Traffic offense.
Mambo mengine kama hayo. Alafu uangalie sasa, let's say watu wamepatikana katika makosa ya kama affray.
Yes.
Wajua affray vizuri?
Affray ni nini?
Affray ni kule kupatikana na makosa ya kuwa watu walihusika katika utovu wa nidhamu ama public disorder, ile kelele
Yeah. Yeah. Kelele. Umepiga kelele mahali ambapo hufai kupiga kelele.
ambapo ilikuwa ni kama inaenda kuhusiana na vitu kama vita ama vitu ama mvutano kama mvurugano kama huo.
Yes. Yes.
Mmeenda mkahawani jana, kuna timu kubwa mbili zinacheza, mmoja amekuongelesha vibaya, mkajibizana, mkapiga kelele hapo, lakini hamjafanya malicious damage, hamjafanya assault, na si eti wewe ulimchokoza, ni ile hali ya heated na imekuwa hivyo mpaka afisa wa polisi wakaitwa na afisa wakawasema, ah, si huyu amefanya makosa, si huyu amefanya, shika wote, changanya.
Yeah. Hakuna. Yes. Ni yeah. Changanya. Yes.
Affray, mmepelekwa pale.
Hiyo ndo affray.
Mmeenda pale. Bas, makosa kama hayo mmeshatulia, kumbe mlikuwa mnahitaji tu muda wa kutulia. Mmeenda kotini mkasema, ah, ndio hakimu bwana, tunakubali.
Hiyo nayo iwe na record tayari.
Tayari ina record.
Hawatoi kweli.
Mshakubali.
Hiyo
Hakimu pia anaona ya kuwa mmeona mmetulia sasa.
haya.
Hakimu kwa akili zake anasema Wapatieni mpaka saa 11, wapatieni slasha waweze wafyeke hapa nje.
Ende zenu nyumbani. Wafyekefyeke na nini, alafu waende tayari ulifanya makosa.
Unajua rekodi pale ina indicate ya kuwa tayari na umehukumiwa.
Mhukumiwa
Hata kama umehukumiwa kufyeka masaa 2, hiyo ni hukumu na inaenda pale.
ni hukumu, hawatoe. Hawatoe. Watoe immediately.
Sasa unapata lazima watu waelewe ya kuwa kuna makosa aina tofauti tofauti.
Yeah.
Tukiwa katika maeneo hii ya pwani, kuna makosa kama kupatikana katika maeneo.
Maeneo. Yeah.
Unanielewa?
Kukaa tu unahesabika kwamba na wewe.
Uko katika maeneo. Sasa makosa ni mengi. Lakini sasa ukiangalia baada ya hapo, katika kufanya kosa hilo ama kupatikana katika makosa hayo, rekodi yako iko pale.
Okay.
Sasa bwana mheshimiwa yeye anajaribu kusaidia wale vijana.
Okay.
Sababu tunaelewa ya kuwa vile ambavyo ulivyokuwa unazungumza kabla ya kipindi cha pili hapa, ulisema ya kuwa kuna watu wengine wataona makosa tu hivi, hiyo kazi umeikosa.
Sisi utapata.
Sahau.
Hata mimi sikupi.
Sasa unaona? Sasa ili isaidie watu wasije wakajipata mahali kama hapo, ni vizuri, na tunasema pendekezo hilo ni pendekezo nzuri sana.
Okay. Haya, so na nafikiri hiyo ndio kauli yako ya mwisho hii.
Naam, naam.
Maanake muda.
Asante sana. Asanteni sana.
Safi. Tumekuwa naye wakili Lawrence Obonyo, ni Lawrence and
Obonyo katika Lawrence Obonyo Legal Advocates.
yes.
Ndio.
Anapatikana katika jengo hili la Imara hapa ghorofa ya 5.
Ndio.
Ofisi zake haziko mbali na hapa ambapo tuko.
Ndio.
Na ulisema na Ukunda Diani pale pia shopping center, pia ofisi zao zinapatikana pale kwa maswala mengi tu, maswala ya watoto, maswala ya familia, na maswala mengine.
Diani. Diani Shopping Center hapo. Ndio.
Wewe as long as unataka ushauri wa kiwakili, hapo umefika.
Naam. Umekaribishwa sana. Asante sana.
Safi.